Tupo hapa kwenye mkutano huu wa CCM unaofanyika hapa na tumekutana na ndugu yetu hapa Dulla Makabila kama kawaida alitoka kukiamsha huko, kwa nazungumza naye mawili matatu. Bro, mambo vipi kwanza?
Kama kawaida, niambie mzee.
Safi. Naona toto la mama kama kawaida inaendelea kuwa hivyo na heshima unazidi kuiweka.
Kabisa kabisa.
Tuliona show yako ya mwisho ilikuwa Dodoma kule na uliwarusha masoja kweli kweli. Leo hii umekuja Kawe, ulivyoanza vibe watu tunaona wanaruka tena. Hii inaendelea kuwa kubwa kwa Dulla Makabila kama King wa Singeli Bongo.
Yeah, of course ni nafasi kubwa sana nimepata na ninamshukuru Mungu. Sababu wapo wasanii wengi wanahitaji hii nafasi.
Tuzungumzie kuhusu project. Tumeona project nyingi ambazo zimefanya vizuri. Project ya mwaka jana ambayo ilikuwa kubwa zaidi ilikupatia mpaka tuzo. Kuna project gani kubwa ambayo inakuja labda tuitarajie kwa sasa hivi?
Project inakuja ni kubwa sana. Sana sana sana, yani ni mara mbili yapita huku, labda tunasema hivyo.
Dulla Makabila, mbona kama watu wengi, celebrities wengi, ndugu zako wa Singeli, lakini pia kuna watu ambao wapo kwenye media vipindi fulani wanakuwa kama wanakukandamiza hivi, yani kama wapo tofauti na wewe kwenye vitu vingi unavyovifanya.
Ni kawaida hiyo, yani ni kawaida ukishageuka, yani wanasemaga ukishageuka mshumaa katikati ya giza lazima watu wakuchukie. Kwa hiyo mimi watu kunimind wasanii wa Singeli, hata mimi ningekuwa wao ningewa mind sababu mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo ni kawaida, sio tu hapa, hata kwenye mpira sehemu mbalimbali. Ya lazima ulete hivyo vitu.
Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye huenda anakusemea mabaya sana. Yaani huenda Dulla akifanya vizuri hauwezi ukamwona Juma Lokole anasimama labda anasema show ya Dulla Makabila ilikuwa vizuri, vitu vilikuwa hivyo. Ni vitu ambavyo huenda tunaviona anavizungumza tu kama sehemu ya kazi, labda huku mna ushikaji ambao mnaongea vizuri, ama ni kitu ambayo chuki ile ambayo ipo paka kwenye life ya kawaida huku mtaani. Kwa upande wa Juma Lokole.
Yani Juma Lokole. Yeah. Kame?
Yaani nasema Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao ikitokea jambo lako huenda likawa baya au ni jambo fulani la chini, analibeba sana yeye kuliko huenda hata mazuri yale yanayohitajika kusifiwa na kupelekwa kwenye media kutoka kwa wasanii. Yupo hivyo hata kwenye lifestyle, ni mtu ambaye unakutana naye au ni mtu ambaye tofauti?
Mimi Juma Lokole kwanza namuona mshankupe tu wa mtandaoni ambaye yupo kwa ajili ya kuchangamsha tu mtandao na nini. Hajawahi kuwa na faida yoyote kwenye muziki wangu wala kwenye maisha wala maisha yangu yoyote ya sanaa. Kwa hiyo atajua mwenyewe.
Na moja kati ya swala ambalo tulizungumza juzi na mkali wenu, alikuwa anakuomba sana ndugu yako, anamwambia wewe ndo utamfanyia sababu ya yeye huenda kuingia kwenye ndoa, lakini wewe ni kama inspiration kwake, anakuangalia wewe zaidi.
Ali
Vipi masuala ambayo yanaendelea mtandaoni tutayaweka sawa, labda Dulla Makabila tu aendelee, kusiwe kuna skendo nyingine mbovu ambazo anazungumziwa zaidi?
siwezi kuendelea na ndoa.
Kwa hiyo tuna focus zaidi na ngoma, lakini tunaangalia maisha mengine yanaendaje.
Yeah.
Basi sahihi sana mzee wangu, pamoja.
Poa poa.
Wazee wa CCM. Basi kwanza piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga, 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 sijaona piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga, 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 bado sijaona. Kama unampenda mama, piga kelele kidogo. Kama unampenda na chongolo, piga kelele kidogo. Kama unampenda mama, piga kelele kidogo. Kama unampenda na chongolo, piga kelele kidogo. Ah, wanangu mko wapi sabona siwaoni? Sasa mpo wapi sabona siwaoni? Jamani, si mlisema na si mliongea, wauni si mlisema na si mliongea, akija na chongolo mpaka bendera mtatoa, akija na chongolo mpaka bendera mtatoa. Basi twende peperusha bendera, naoneshe bendera, peperusha bendera, naoneshe bendera, basi peperusha bendera, naoneshe bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Anaitwa Mwana FA. Ose, mwanangu nawaita mnakuja mnapiga makofi leo.
Nasemaje? Kama tunampenda Mama Samia, au sio? Nataka hapa kote kutapakae viti, au sio? Hebu nitafutieni viti kokote vilipo. Kama kweli tunampenda mama, nataka nione viti juu, au sio? Hii kama ishara ya upendo kwa mama, au sio? Leta viti tuone watu wa CCM. Basi twende, lete viti, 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 lete viti. Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Anaitwa Mheshimiwa Chongolo. Twende watoto wa CCM wanangu, midula na wakuba. Asiwakatai siwapingi, kwanza tumetoka mbali. Basi viti juu, nione viti juu, CCM viti juu, nione viti juu, wanangu viti juu. Basi weka viti juu kama unampenda Mama Samia. Asema nikisema baba ni mnasema Samia. Mama, mama. Kwa nikisema nani ni mnasema Chongolo. Nani? Nani? Kwa nikisema nani ni mnasema Tale. Nani? Nani? Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Wazee wa CCM. Wazee wa CCM, shuka. Sasa wanangu, tunafanya kama tunavyofanyaga, au sio? Tunaanza kushoto alafu wapi? Tunaanza kushoto alafu wapi? Tunaanzia huku, tunaanzia huku. Kushoto, rudini kushoto, wanangu kushoto, twendeni kwa Kitila, tunaenda kulia, twendeni kulia, wauni kulia, twendeni kulia, basi turudi kushoto, rudini kushoto, rudini kushoto, wanangu, basi luka Kimasai, luka Kimasai, basi Kimasai, luka Kimasai, basi Kimasai, piga kelele. Basi twende, chota vumbi wanangu, juu, naona mmechoka kutimua kwa miguu. Basi chota vumbi wanangu, juu, naona mmechoka kutimua kwa miguu. Wanakutimulia vumbi so, bado vumbi so, wazee wa CCM,
Dulla Makabila safi.
wazee wa CCM.
Wote mjue bado anatakiwa baada ya dakika 10 anashusha vitu hapa. Kwa heshima na taadhima, namkaribisha sasa Profesa Kitila Mkumbo aje aseme, na baadaye tunaendelea na Dulla Makabila kabla katibu mkuu hajaweka maneno mazito hapa. Hapa lazima leo kieleweke.
Asante sana katibu mkuu, asante sana katibu wa mkoa, tumekuelewa. Sasa tunamshusha Dulla, tunaendelea na utaratibu.